Haya ni maneno ya Ahmed Ally, ofisa habari wa klabu ya Simba Sport Club, wakati akifanya hamasa kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao utaamua aingie robo fainali ama la. Sasa Ahmed Ally anasema Jumamosi tunakwenda kuingia robo fainali kwa mara ya 5 mfululizo. Kwetu sisi kuingia robo fainali ni jambo la kawaida. Tumezoea kucheza robo fainali na hatujawahi kuishia makundi tangu tumeanza kampeni yetu ya kimataifa. Tulimua AS Vita wa moto, tulimua US Gendarmerie, tulimuua Horoya. Hatuwezi kushindwa kwa Jwaneng Galaxy. Simba anapoitaka robo fainali hakuna wa kutuzuia, hata timu zingine zote duniani zingetengeneza timu moja. Jwaneng amekuja wakati mbaya, muda ambao tunataka kulipiza kisasi. Lilitukaa rohoni lakini muda wa kutegemea nyongo. Lilitukaa rohoni lakini muda wa kutemea nyongo Jwaneng Galaxy. Tulikaa na maumivu kwa miaka mitatu, na la pili tunataka kuingia robo fainali. Hatuwezi kufungwa na timu inayoburuza mkia katika kundi letu. Tutafanya kila kinachowezekana ili mradi Simba ipate ushindi siku hiyo, na hakuna kinachoshindikana, iwe ardhi, angani au chini ya bahari. Tunaweza pia kufanya hivyo. Tunawaahidi na kuwahakikishia wanasimba kama kuna kitu kinahitajika, hata kiwe kinapatikana chini ya bahari, tutakifanya ili Simba iende robo fainali. Jumamosi ni kwenda kumaliza kazi. Robo fainali wamefuzu watu wa shamba wa shamba tu, sembuse sisi hatuwezi kushindwa kwenda robo fainali. Yani wa poripori wamefuzu, alafu sisi wenye mashindano tushindwe. Jumamosi saa 1 usiku tunakutana kumaliza kazi. Ahmed Ally, vita ya kisasi, tukutane Lupaso. Hiyo ndo kauli mbiu kuelekea mchezo huo ambao sasa unasubiri kwamba inakuwaje. Tunafahamu Simba ana alama zake 6 hadi hivi sasa. Endapo akishinda basi anakuwa na alama 9, anakuwa na alama 9. Kwa hiyo kila kundi kumbuka linaondoka na timu 2. Kwa hiyo tusubiri tuone. Haya bwana. Langu jina Ali Mshana, sina la ziada kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kunifuatilia hapo kwa jina moja tu ambalo ni Ali Mshana pale TikTok, Instagram, lakini pia na Facebook. Asante na kwaheri.